Breez Online TV, the world comes to you.
ACT Wazalendo, kwa majina anaitwa Abdul Omar Nondo, ni mhitimu wa sayansi ya siasa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni mhitimu wa sayansi ya siasa na utawala wa umma kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwanachama wa ACT Wazalendo. Pia nimekuwa mtetezi wa demokrasia na masuala ya haki za binadamu nchini. Ninawiwa sana kuja kuomba ridhaa ya wajumbe kuja kuongoza ngome ya vijana ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Nimeandaa ilani yangu yenye vipaumbele 10. Ni vipaumbele ambavyo kwanza vinatekelezeka, pili vinaeleweka, tatu vipo compatible na mwongozo wa chama chetu kipengele cha pili, kwa sababu mwongozo wa ngome kipengele cha pili inaelezea madhumuni ya ngome. Kwa hiyo lazima ilani yako unayoitunga ihakikishe inakuwa compatible na madhumuni ya ngome. Kwa hiyo kila engo, kila kipengele, kila kipaumbele changu kipo sambamba na madhumuni. Naomba nitaje moja nitakapoishia moja, nimewiwa nitakapokuja kupewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa ngome ya vijana, kuunganisha vijana, kuwa na ngome ya kitaifa, kutokuwa na ngome ambayo bezi Dar es Salaam, kuwa na ngome ambayo ipo kitaifa, wale viongozi wa mkoa kujua wanaendeleaje, kujua changamoto zao ni zipi, kuwasiliana nao. Hilo ni moja ya jambo ambalo nimejidhatiti kulifanya. Pili, kuifanya ngome kuwa mtetezi wa vijana. Tunafahamu vijana wamekuwa na changamoto nyingi sana, na kundi kubwa la watu vijana, na vijana wamekuwa wakipita katika changamoto nyingi nyingi. Lakini jambo kubwa ambalo nataka niwaelezee wajumbe, kila mgombea ambaye anakuwa kinadi sera, kwa sababu sisi sote tunanadi sera, ni vizuri kuangalia historia yake. Huyu mtu kafanya nini? Anaposema ataifanya ngome kuwa kama jumuiya ya utetezi, ameshawahi kuwa mtetezi, ametetea nini? Amesemea nini? Haya mambo ya msingi usisahau. Nikisemea swala la ajira siwezi nikalielezea. Mimi nimeandika, nimesemea vijana sana. Hapa hii nimeandika kwenye, nilikuwa nikiandika kwenye gazeti ya Tanzania Daima, ni kupuuzwa kwa maslahi ya vijana sio bora kwa taifa tu, hata watawala. Kwa hiyo nimekuwa nikisemea vijana kwa muda mrefu. Pia niende swala la maslahi ya vijana, mikopo. Nimekuwa msemaji, kwa hiyo wasio na shida katika hiyo engo wanafunzi wa vyuo vikuu. Tatu, kuhusu demokrasia, kuhami na kupigania demokrasia. Tunafahamu tuna misingi karibuni 16 ya demokrasia, na nikitaja hiyo yenyewe mnaona kwamba misingi hiyo Tanzania haipo, imevurugwa, imekanyagwa, na kusema ni sisi vijana. Kwa hiyo kijana au ngome ya vijana ndani ya Pirate Party, ndani ya chama mama, ni life blood ya chama mama, yaani ndio uhai wa chama. Kwa hiyo masuala ya demokrasia, masuala ya nini, tutaongoza kufanya hivyo. Mwisho nimalizie kuhusu matawi vyuo vikuu. Siwezi kusema kwamba nitakuja nitatengeneza matawi vyuo vikuu. Nimeanza kufanya hivyo. Nimeshirikiana na mwenyekiti wa idara ya vyuo vikuu Chilumba, tumefungua matawi karibuni 8 na viongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mmoja mwenyekiti na katibu, ni watu ambao nimewashawishi mimi kuingia kwenye chama. Sasa hivi ninavyokuambia, nenda Instagram kwangu uangalie namna gani watu wanaomba kuunda matawi katika vyuo vyao. Kwa nini nafanyika? Naomba kutokana na muda, mimi naomba wajumbe, tunapoongea tusikilizeni, lakini mkishatusikiliza njoeni tuchambue chambue kwamba huyu mtu kafanya nini, ni nani, alitenda yapi.
Habarini za mida. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Julius Joseph Masabo, ni kijana wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni kiongozi, ni katibu wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo mkoa.
Mkoa wa Kigoma mpaka sasa. Mimi ni miongoni mwa watu 6 ambao walijaza fomu ya kuomba nafasi ya kuwa wenye viti wa ngome ya taifa ya vijana taifa. Na mimi na vipaumbele vyangu. Vipaumbele vyangu mimi ni vichache sana. Mimi na vipaumbele vitano. Na nawaomba wajumbe watupime wingi wa vipaumbele, sio utekelezaji wa vipaumbele. Unaweza ukawa na vipaumbele viwili ambavyo ni tangible na vinatekelezeka na kazi ikafanyika na kila kitu kikawa sawa. Moja ya vipaumbele vyangu ni sisi kwenye Tanzania yetu vijana ni zaidi ya 62%. Tunahitaji kutengeneza youth wing ambayo inaenda kuwa sauti ya vijana wote Tanzania. Vijana sio wote wana uwezo wa kusema. Leo vijana wenzetu waandishi wa habari, hii sheria mpya ya vyombo vya habari iliyopitishwa, wanapaswa kulipa milioni 1 ili kuwa na online media. Hawawezi kusema, wanahitaji jukwaa la kuwasemea, na jukwaa pekee ambalo linakwenda kuwasemea ni jukwaa la ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana. Niko tayari kuongoza mapambano hayo na kwenda kutenda. Vivyo hivyo, sisi kama vijana tumekuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwenye ajira. Wenzangu wao wamejikita kwenye vyuo vikuu na nini na nini, mimi najikita chini, kwa sababu mwaka 2015 namuona kakaangu Mkosamali, nilipata nafasi ya kushiriki kura za maoni za chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Muhambwe. Kakaangu Mkosamali akashinda na tukashirikiana tulipoweza. Vijana wana changamoto kubwa sana kwenye upande wa kilimo. Watanzania wanaoishi vijijini population yao ni zaidi ya 70%. Vijana Watanzania wanaoishi mijini population yao ni 30% tu. 70% ya watu wote wanaoishi vijijini, 50% ni vijana. Ndio hawa wanaoteswa na bei ya korosho, ndio hawa wanaohangaika na bei ya mahindi, ndio hawa wanaohangaika na bei ya muhogo. Sisi kule kwetu Muhambwe sasa hivi kilo ya muhogo ni shilingi 50, 50 shillings, sio shilingi 50,000, 50 shillings. Kwa hiyo ukiangalia population ya watu wote wa vijijini, zaidi ya 50% ni vijana. Hawa ndio wanaopiga kura na hawa ndio wako directly affected na sera mbovu za serikali ya awamu ya 5. Kwa mimi kama mwenyekiti wa vijana, wajumbe wakinipa nafasi, tutakwenda kutekeleza hilo. Vivyo hivyo kwenye sekta ya elimu kuna changamoto nyingi sana. Sasa hivi tunaona serikali inazuia mabinti kurudi shuleni wakipata ujauzito, na sheria iko wazi, binti akipata ujauzito anatakiwa arudi shule. Lakini nyie mnaelewa, toka serikali ya Rais Magufuli imeingia madarakani, Rais Magufuli mwenyewe alisema hataki kuona mabinti wakirudi shuleni baada ya kupata ujauzito. Nyie wengine mpo mjini, sisi wengine tuko vijijini. Mtoto anapata shule anatembea kilomita mpaka 10. Vishawishi ni vingi. Kuna wengine wanabakwa kwenye process ya kutafuta elimu. Mimi nataka nikawe sauti ya mabinti hawa kuhakikisha wanapata haki zao kwa wakati na wanarudishwa shule kusoma kwenye mfumo ambao ni rasmi. Mwisho ni ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu. Wote tunafahamu Tanzania bara tuna watu wanaoitwa wasiojulikana. Tanzania Zanzibar kuna watu wanaitwa mazombi. Wazanzibari watanielewa. Haya mambo hayakuwepo, tumearithi na tumeamua kurelax kwamba yaendelee. Mimi nitakwenda kuongoza mapambano ya kuhakikisha sheria zote mbovu kama sheria ya takwimu, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya cyber crime ambayo imewakosti vijana wengi sana, tutakwenda kuishinikiza serikali kuhakikisha inarudisha miswada yote bungeni na sheria zote zifanyiwe marekebisho. Mwisho, solution ni nini? Sisi vijana tunawajibika aidha kuilazimisha serikali kubadilisha sheria na mfumo mzima, na ikishindwa ni kuiondoa serikali ya CCM ya awamu ya 5 madarakani kwa kupitia sanduku la kura. Na mimi niko tayari kuongoza mapambano hayo kuanzia.
Naomba wajumbe watuamini, watupigie kura, tunakwenda kutenda. Sisi wengine ni wataalamu wa field.
Haya, asante.
Vyuoni tulishamaliza.
Sawa, asante. Sasa kwa kumalizia.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.